Karibu kwenye mawimbi na mivumo ya upepo mwanana uvumao toka bahari ya Hindi, mashua zikipepea majini huku wavuvi wakirusha nyavu zao kusakachaza pweza, ngisi na samaki wengine, marashi ya karafuu yakizichokoza pua huku sauti za meli za mizigo na abiria zikirindima kwa mbali. Hii ni Zanzibar na hii ni Zenji Talks Podcast na DJ Dullah.
Bana, asante kwa time yako kuichagua SNS. Ni maongezi mengine tena muhimu na mazuri kutoka hapa visiwani Zanzibar, na leo niko na moja kati ya watu muhimu sana kwenye tasnia hii ya mziki huu wa Zenji Flavor ama Bongo Flava kiujumla, anaitwa Smile The Genius. Balozi,
Naam.
ni aje historia yako kwa mbali ama kwa sisi ambao tumekuwa pamoja, ni watu ambao tunaijua tunaenda nayo kila siku. Kwa uchache, unajua sasa hivi unapoonekana kwamba umekuwa balozi wa makampuni ya simu, makampuni ya ndege na mambo mengine, mtu huenda akataka kujua kabisa since day one Smile ni nani, alitoka wapi, mbona hafla tu amekuwa balozi, mbona hafla tu amepanda jukwaa kubwa sana kuzindua albamu yake.
Kwanza kabisa Smile The Genius ni msanii wa kizazi kipya kutokea Zanzibar, lakini pia ni msanii ambaye anaishi Zanzibar hapa hapa, anayetokea mitaa ya Karakana Chumbuni, mitaa Uswahilini huko ndo ninapotokea mimi. Na kikweli music nilianza mwaka 2016, 2006 kumradhi, 2006 ndo mziki nimeanza hapo. Kwa hiyo 2006 nimeanza mziki, lakini rasmi ni kuanza ku release wimbo wa kwanza nilikuwa na release kwa mwaka 2009 nilirelease wimbo wangu wa mmoja hivi, lakini ulikuwa unajua ile kujaribu jaribu ndo ulikuwa wa kwanza kutoka ku record na nini. Kwa hiyo pale, lakini mwaka 2010 pia nika release wimbo mwingine, lakini ndio hivyo kujaribu jaribu. Mwaka 2011 mwishoni mwezi wa 11 nika release Kichefuchefu, wimbo wangu mwingine ambao wewe ndio nahesabia wimbo wangu wa kwanza, kwa sababu ndio wimbo ambao watu wameanza kumjua Smile na vitu vingine. Huko mwisho, huko nyuma nyuma nilikuwa sijiiti hata Smile, nilikuwa na majina mengine nilikuwa najiita. Kwa hiyo baada ya kujiita Smile nika release wimbo wangu Kichefuchefu, ndio hapo safari yangu ya muziki ikaanzia hapo. Yes.
Huo mwaka 2006, tukirudi nyuma kidogo miaka 2003, 2000 kuja mpaka mwaka 2006 ambao wewe ulianza, game ya Zenji Flavor ilikuwa ya moto sana, tena ya moto kweli kweli. Kumbuka kipindi hicho ndo kuna Zenji Kijiwe, Fadhila za Punda, kina Swahili Art Group, kina Raytone ndo alitokea kule. Wewe ndo ulikuja ukaunga tena kile kizazi ambacho kilichokuwa kinamalizia tena muda ule kina Baby J na nini 2006 ukatuona unaingia mpaka 2008, 2010 kama ilikuja ikazima hivi. Baadaye ukaunga. Unadhani waliokutangulia kitu gani ambacho kilikosekana kwa wao mpaka sasa hivi ikawa kama hatua, yani sio kama hatuwasikii, hatuwasikii kabisa?
Mimi nafikiri ni uthubutu, lakini pia ni kujitoa katika kitu ambacho unakifanya. Kwa mfano zamani watu walikuwa wanafanya tu music like kama burudani na nini, ingawa wengine walikuwa wanafanya kama kuja kujitengenezea maisha yao, lakini ilikuwa sio mziki wa kibiashara kama sasa hivi mziki ulivyo. Kwa hiyo kama mziki umebadilika ukawa kibiashara, lazima na msanii mwenyewe pia ubadilike, uwe kibiashara zaidi, uthubutu kufanya mambo makubwa ambayo watu wengine wanaweza wanafanya. Kwa hiyo mimi mabadiliko yangu nilikuja kuyafanya ni kuthubutu kufanya vitu ambavyo wengine hawajai kuvifanya. Na Zanzibar ilikuwa imelala sana, wasanii walikuwa hatuwezi kufanya vitu kama hivi ambavyo mimi navifanya. Na ukizingatia hata kuwa balozi hakuwahi kutokea msanii kuwa ambassador. Mimi ndo msanii wa kwanza Zanzibar ndo nakuwa ambassador. Lakini pia kufanya uzinduzi wa album kama niliofanya mimi, haikuwahi kutokea hapo nyuma. Watu walikuwa na release tu album, lakini ilikuwa sio kwa ile nguvu ambayo kama mimi nilikuwa nimeifanya na kuwaleta wasanii wengi pamoja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi nilikuwa nathubutu, mimi nathubutu sana mpaka sasa hivi nathubutu sana kufanya vitu vikubwa ambavyo vinashindikana kwa wengine.
Mafanikio yamekuwa makubwa kwa binafsi ya kwangu mimi, na hii ni kwa sababu nikiangalia tulipotoka kimziki mpaka hapa ambapo tunapoenda. Then again umesema kwamba wewe ndio msanii ambaye umekuwa na msanii wa kwanza kupata ubalozi tena mkubwa, makampuni makubwa ambao wako hapa visiwani.
Hii kwa wasanii wengine, nini ambacho wanatakiwa wajenge ili mradi then tusiwe tuna Smile yuko pale kwenye A-list, tuwe tuna wengine labda kina Brami nao wapo pale kwenye A-list. Leo ukipata balozi wa ndege shirika A, Brami anakuwa shirika B, Mabawa anakuwa shirika C. Nini unadhani tukiweke pale?
Mimi nafikiri labda nitoe mfano wangu mimi, alafu tujue wao watabase wapi. Mimi nimekuwa, kwa mfano mimi utanilipa leo hii, ukinilipa milioni 2 ya show yako ambayo unataka mimi nikaperform, basi nitachukua milioni 1.5 nitaiwekeza katika muziki wangu. Maana nitachukua hapo 500,000, nitachukua mavazi ya madancers, 500,000 nitalipa madancers, 500,000 nitaangalia mavazi yangu na vitu vingine kama ni usafiri mzuri, na kuangalia kulipa timu yangu, hiyo 500,000 inabakia. Angalia sasa hiyo biashara ninayoifanya. Kwa mwisho wa siku nawekeza mule mule katika muziki wangu. Naangalia kinachokuja. Kitu ambacho naenda kukifanya ni kitu tofauti sana. Nishawekeza vitu vingi, nishakuwa na dancers, nishakuwa na creativity kubwa hapo na timu pia. Mimi kwa sasa hivi nina timu ya watu sio chini ya watu 10 ambao kila mtu ana kazi yake katika management yangu. Kwa wote wananitegemea mimi, wanaangalia Smile sasa hivi anatakiwa awe hapa, afanye hichi, afanye hichi. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu wa biashara sana, kuangalia kwamba nakuwa na team management ambayo inaweza, kwa sababu mimi najua kuimba, lakini kuna mtu mwingine anajua kufight nyimbo yako ifike sehemu fulani. Kuna mtu mwingine anajua Smile sasa hivi anatakiwa afanye biashara fulani ili akue kuwa mtu fulani. Kwa hiyo lazima uwe na timu ya watu ambao wanaweza kukuangalia wewe kwa engo nyingine kwamba Smile sawa anajua kuimba lakini anatakiwa afike sehemu fulani. Kwa hiyo hapo pia, lakini pia kuwa na respect na kazi yako. Kuangalia mimi kazi yangu inataka mimi niwe mtu fulani. Nijiwekee kwamba mimi ni mtu hivi fulani ili watu wanimiss, watu watamani kuniona, watu watamani kufanya show na mimi, kufanya kazi na mimi. Kujituma zaidi kwenye hiyo kazi yako ambayo unaifanya. Nafikiri hapo sasa mtu atakuwa ajifafanua mwenyewe kwamba mimi nipo vipi na natakiwa niwe vipi. Smile yuko vipi na mimi natakiwa niwe vipi. Umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri ni hivyo. Kuna vitu vingine vipo vya kikazi kazi zaidi. Yaani mtu anaweza akajua tu sasa hivi muziki unataka watu waimbe hivi. Nyimbo wa Zanzibar wa Tanzania wanataka nyimbo za design fulani. Kama wewe ni mashabiki zako, mashabiki wako ni wa Zanzibar, basi tambua kwamba Zanzibar sasa hivi wanataka muziki wa aina fulani. Kwa hiyo acha niwape hii wanachokitaka. Kwa hiyo ni vichache productions, tuangalie kwamba tunavyo record, tuangalie production tunazozirekodia pia. Tuwe na production kidogo zenye ukubwa, hata ukipeleka nje inakuwa kuna competition na hakuna ugumu wa kupokelewa kazi yako. Kwa ni hivyo.
Tuongelee uzinduzi wa album yako. Album ni moja kati ya kitu cha thamani kubwa sana kwa msanii. Unadhani we ni muda sahihi kuja na album, na ulifikiria mara ngapi mpaka ukaja na album?
Wazo la kwanza kuja na album ilikuwa mwaka 2012 baada ya kurelease video ya Kichefuchefu. Kwa sababu video ya Kichefuchefu ilichelewa kidogo, tukarelease mwaka 2012. Audio tutoa mwaka 2011, 2012 nikarelease video. Nilikuwa na wazo hilo, lakini nikaona huu muda sio sahihi. Acha nisubiri muda ambao watu watanikubali sana, watanielewa sana, watu watakuwa wanatambua kazi zangu. Labda watu watakuwa wana miss kuna baadhi ya vitu. Nisubiri huo muda. Nimetulia, nimetulia mwaka 2015 tena nikaja na hilo wazo tena, nikasema kama nitoe album hivi, yani nije na kitu kama hicho, lakini nikawa bado muziki wangu bado hujashika sana. Kwa hiyo ikaenda ikaenda, mwaka 2018 kama sikosei, 18, 18, 19, tukasema tuandaeni strategy kabisa za kuja ku release album. Mimi na management yangu na uongozi wangu, watu wangu, ni tukakaa chini tukasema tukaeni tuangalie, kuna target tuiangalie. Tuandae sawa hizi nyimbo, baadhi ya nyimbo kama zitakuwa sasa hivi zinaweza kuandaliwa na vitu vingine, lakini ikifika huo muda tusichelewe sana kwamba nyimbo ziwe tayari zishaka. Kwa hiyo mimi nika na record sana, yani nyimbo nyingi sana. Yani mimi nikaenda studio kwa siku, naenda studio 3 na rekodi nyimbo 2 3, umeona, kwa siku. Kwa hiyo tukawa tunaweka nyingine tuna release. Ndio maana kuna kipindi watu walikuwa wanaona na release nyimbo, sometimes nyimbo nyingine haitoki video, lakini baada ya mwezi, baada ya siku 3, wiki na release nyingine, kwa sababu nilikuwa na nyimbo nyingi sana sana. Kwa hiyo ilipofika muda mwafaka tukaona sasa hivi wananchi wanamjua Smile, wanamtamani Smile awe mtu mwingine, wanatamani collaborations, wanatamani vitu vingi sana kutoka kwa Smile. Wanamuona kwenye engo nyingine Smile. Wanaona kwamba Smile mbona kwa nini hafiki ile sehemu? Kwa hiyo tukasema sasa huu muda ndio tulikuwa tunautafuta miaka mingi iliyopita. Acheni tuwape kitu kwanza burudani watu wanachotaka. Tuwatolee album, tuwatolee collaboration ambazo zipo tupo nazo na chache.
Tukatoa hizo nyimbo kwenye album, tuna nyimbo 15, sio kidogo. Tukasema mtu wape hizi nyimbo. Halafu tukishawapa tuwape na video zake ambazo zitakuwa zipo nzuri, zipo kali. Halafu tuwape, tusogee sasa katika ile level. Kwa mfano kama uzinduzi wangu mimi ukiangalia, kiukweli tulikuwa tunatamani tufanye kitu kikubwa zaidi ya kile. Lakini tukasema tufanye hichi kwa sababu bado hakijawahi kutokea kwa Zanzibar. Hem, tufanye tuwaonyeshe watu kwamba tunaweza na vitu vingine kama hivyo. Tukafanya, lakini bahati nzuri kwenye ule uzinduzi yakatokea matunda mengine. Wizara ikasema mambo yake, kuna kampuni ya ndege nyingine ikasema, ikatupa ubalozi, wizara ikatupa ubalozi na kampuni nyingine ikatupa ubalozi. Kwa hiyo unaona kabisa kama kuna baadhi ya vitu vinakuja baada ya mafikirio ya album tokea kipindi hicho na muda muafaka umetokea, muda sahihi ndio huo sasa. Yes, ni hivyo tu.
Kwenye album kidogo zipo baadhi ya ngoma ambazo nazifahamu. Nadhani hii ishawahi pia kukupa ubalozi wakati inatoka, wimbo kama Bei Nafuu ambao ulikuwa pamoja na Ommy Dimpoz. Ni kwa nini kwanza ili zilikaa ngoma ambazo zimeshatoka miaka mingi kwenye album, na wengi wetu tulidhani kwamba zitakaa tu ngoma ambazo ni mpya ambazo zimerekodiwa tuje kuzisikia. Kwa nini imekuwa hivi?
Ngoma ambazo zimewahi kutoka ni nyimbo tatu. Ni hiyo Bei Nafuu, ambayo Bei Nafuu yenyewe sasa imekuja kutoka, ambayo tayari ina marekebisho mapya. Kama ukisikiliza verse zangu ni tofauti na verse za zamani. Isipokuwa Ommy Dimpoz tu aliamua tuache vile vile kwa sababu ipo kisasa pia. Halafu kuna Tekiero ambayo imetoka juzi kati tu, ndio nyimbo yangu ya mwisho ku release song nini ya single. Lakini kuna Nakudanganya. Hizo ndio nyimbo pekee ambazo zimewahi kutoka, lakini nyimbo 12 zote hazijawahi kusikika. Sababu za kuweka hizo nyimbo, tulikuwa tuna nyimbo nyingi ambazo zina sababu zake pia zingekaa kwenye album. Lakini tukaona hebu tutafute nyimbo chache ambazo watu hawajazisikia sana labda, au nyimbo moja ambayo watu hawajaisikia sana, watu walikuwa wanatamani pia collaboration ambayo nimefanya. Na ni collaboration kubwa. Tukasema Ommy Dimpoz nilifanya mwaka 2014. Ilistahili sasa hivi ndio iwe collaboration imetoka, kutokana na ukubwa wa ile nyimbo, kutokana na ukubwa wa Ommy Dimpoz na vitu vingine. Kwa hiyo tukasema tuweke pia na sababu zake, watu wakisikia watakuwa wanakumbuka kwamba Smile alishafanya kazi na mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani. Lakini pia Anakudanganya ni nyimbo ambayo imenifanya kuwa mkubwa zaidi, imeniongezea mashabiki ambao sikuwahi kuwa nao hapo mwanzo. Ingawa kila baadhi ya nyimbo ninavyotoa inaniongezea mashabiki, lakini Anakudanganya ilikuwa tight sana, kama kichefuchefu nilivyoitoa. Lakini Tekiero imenipa mashabiki wapya ambao mashabiki yao sasa walikuwa watoto wa kike wengi, watu ambao walikuwa wanajua mziki, na Tekiero ina sababu pia ni mziki mpya ambao bado hujasikika. Kama utasikia nyimbo yangu ya Tekiero ina mahadhi ya kitaarab, ina mahadhi ya Kiafrika, ina mahadhi kama ya Kispanish huko, kama unavyosikia ile neno Tekiero nimechanganya, ndio maana mimi ule mziki nikawa nauita Afro Zenji Flavor. Kama unavyosikia nyimbo yangu moja inaitwa Namba Moja, hii mule nini ni Afro Zenji Flavor. Ina taarabu, ina sijui mziki wa Kiafrika na mziki wa kinje zaidi. Kwa hiyo nimejaribu kutumia akili nyingi kwamba sio kwa sababu kuna nyimbo kama kina saa ngapi huko kichefuchefu nyimbo gani gani ningeziweka, lakini nikaona acha tuweke hizi kwa sababu hatuwezi kuweka nyimbo zote ambazo zimetoka kwenye album. Acha tuweke nyimbo nyingi zilizokuwa hazijawahi kusikika.
Milango ambayo imefunguka kwa sasa na nafasi ambayo upo kwa sasa. Kuna kipindi hili kwa wasanii huwa linakuwa linatokea, wengine wanapanda, yani wanakaa kwenye nafasi alafu wanarudi kwenye nafasi za chini sana, na ndio kitu ambacho kilishawahi kutokea hata kwa ambao wametangulia kwenye hii game. Kwa kweli hii A-list utaendelea kuwa tu pale kwenye A-list, au kuna wakati itakuja unaona kabisa kwamba nafasi yako hii watu wengine watakuja wataendeleza hapa?
Kumbuka kwamba mimi nimetoa nyimbo zangu na watu wameweza kunisikia vizuri kuanzia mwaka 2011 au mwaka 2012 tufanye. Kulia mwaka 2012 mpaka sasa hivi ni miaka 10. Si ndio? Miaka 10 kwa 9. Yeah. Kwa hiyo mimi nimechukua miaka 10 katika kutengeneza nafasi yangu ambayo nipo nayo sasa hivi. Na hii bado sio nafasi ambayo mimi nahitaji. Kwa maana kwamba mimi hautonisikia tena kuanzia sasa hivi kwamba mimi nimeshuka chini. Nina mashambulizi mengi, nina maandalizi mengi, nina company kubwa ambayo inaangalia Smile aende wapi sasa hivi. Na kiufupi wajue tu kwamba mimi na collaboration za kimataifa zipo ndani, sikuamua kuziweka tu kwenye album. Naamua kuenda kwa step na vitu vingi ambavyo watu wengine wameshindwa kuifanya. Kwa hiyo Lengo tu ni kutaka mziki wa Zanzibar kufika international zaidi, na watu kujua kwamba Zanzibar tuna uwezo wa kutoa mastaa wetu ambao wanafananishwa na wasanii wengine kama akina Alikiba, akina Diamond, akina nani, tukafikia zile level tukiwa hapa hapa nyumbani Zanzibar. Kwa hiyo mimi nafikiri watu hawatonisikia mimi Smile kwamba ameshuka kabisa. Mimi nitakuwa natengeneza mziki ambao watu wanaotaka. Mimi watu wanasema sijui kuna mapiano, sijui kuna nini, mimi ninazo ndani nimeziweka. Haki ya Mungu nakwambia nimeweka ndani, lakini sio sababu eti kipindi hichi mimi nitoe eti watu wanatoa sana mapiano na mimi nitoe. Mimi natoa kitu ambacho watu wanakitamani, ambacho watu wana miss kukipata. Na ndio maana unakuta mimi kila siku nyimbo zangu watu watapenda, watu wataenda hapa. Kwa hiyo mimi hautonisikia nashuka kwa kipindi hichi, kwa sababu hii nafasi nimeitafuta kwa miaka 10. Kama nimeipata mimi ndani ya miaka 10 naitafuta nafasi hii, hautonisikia mimi kushuka kabisa kabisa. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vinachelewa hususan kwenye uachiaji wa kazi zako ni video. Kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri, wimbo wa Sare ndio wimbo pekee ambao kwangu mimi niliona video, wimbo ulitoka haraka na video ikatoka haraka. Is kwa nini kumekuwa na huu uchelewaji wa kuachia video? Audio zimekuwa zikitoka zikifanya vizuri, lakini video kidogo kuna upoaji sana.
Of course hapo kipindi hicho naachia hizo kazi ambazo wengi walikuwa zinachelewa kutoa video. Nilikuwa mimi katika muziki wangu sitaki kubahatisha. Mpaka natoa nyimbo ile audio naitoa, basi nimeshafanya research kubwa sana ambayo najua kwa hii nyimbo nikiitoa nitateka watu aina fulani. Halafu nyimbo inayofuata nitateka watu aina fulani nitawapata, kwa hiyo nitawakusanya katika sehemu moja. Kwa hiyo unakuta hata video nilikuwa sitaki kubahatisha kutoa tu ile mradi video. Mimi sikufichi, naweza nikasema naweza nikakuonyesha hapa DM yangu na watu wanaoni DM kwa ajili ya kutaka watu wa shoot video na mimi, wewe mwenyewe utashangaa. Umeona? Kwa hiyo najaribu kutaka kufanya kitu perfect. Samahani kidogo, naona mtandao unasumbua. Najaribu kufanya kitu perfect ili kesho na kesho kutwa video yangu ambayo nimetoa miaka 5 iliyopita uje kuona du, hii video ilistahili kuja kutoka sasa hivi. Yaani naangalia kwamba kitu ninachokifanya nisije nikabahatisha. Smile watu wanamwangalia kwenye level nyingine sana. Kwa lazima huyu Smile nimtengeneze awe huyu watu ambao wanaomfikiria. Kwa sitaki kubahatisha. Mimi ningekuwa nataka kushoot video, ningekuwa na shoot video kila siku. Kamera zipo, madirector wapo kila siku wananitafuta, bwana tushoot video, tushoot video, lakini naangalia kwamba watu wanamuona kwenye level gani huyu Smile. Kama wanamuona kwenye hii level, basi hata video zangu zishoot'iwe kwenye hii level. Na ndio maana unakuta mimi kama video zangu kama Tiamo, sijui kuna Murika, ni video ambazo zipo kwenye level kubwa sana. Na zilivyotoka watu wengi waliiga zile style ambazo nimefanya mule. Kwa hiyo najitahidi sana kwenye nyimbo, basi niende na uhusika wa hizo nyimbo ambazo natoa. Kwa hiyo ndio maana nachelewa, nyimbo nyingine si shoot kwa sababu tu sitaki kuangusha watu. Yes.
Wakati unaanza na Kichefuchefu kama ulivyohesabu kwa ngoma ya kwanza mwaka huu 2011 2012, Adam Juma ndo director ambaye alikuwa yupo kwenye A-list, na kwenye Kichefuchefu ni director ambaye kama sikosei ulifanya naye. Ilikuwaje na experience ilikuwaje kwa kipindi hicho? Yani ndo unaingia kwenye game kufanya kazi na Adam Juma, na ilikutengezea nafasi gani mpaka hapa ambapo umefika?
Mimi kipindi hicho niliwahi kutaka kushoot video mwaka 2010 kuna nyimbo yangu fulani, lakini sikuwahi kumaliza kushoot hiyo nyimbo na sikuwahi kuwa nayo. Video yangu ya pili ndio hiyo sasa, Kichefuchefu. Ndio nahesabu ndio video yangu ya kwanza, kwa sababu nilikuwa na zipo video hiyo kama hiyo ndio ilikuwa video yangu ya kwanza, na watu walikuwa yani nilivyotoa ile nyimbo, hata Adam Juma mwenyewe alinipigia tu, alipiga tu simu kwa Jilava kama bwana, hii nyimbo nataka nishoot kesho, nakuja kushoot video. Yani leo anapiga simu, kesho nishoot video. Kwa hiyo experience ilikuwa ni kubwa kwa sababu tayari watu walikuwa wanatamani video waione, lakini pia na mimi mwenyewe ndio nilikuwa natamani kushoot video. Adam Juma alikuwa ni superstar sana kipindi hicho. Kwa hiyo mtu akuja kushoot unaona unatetemeka, unaona Adam Juma ananishoot video hii itakuwaje? Unaimba huku unasema mimi nitatoka fresh kweli, hii video itakuwaje, sitoharibu. Lakini Mungu ile video tulishoot mara mbili kwa siku moja. Mara ya kwanza tulishoot kipindi kile zinatumika div. Sio CD, zilikuwa zinatumika div. Nafikiri kwa watu ambao wamewahi kushoot kipindi hicho wanajua, sikuwa hamna CD. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia div.
Hamna kamera.
Yani kwa kuna div zile kama kamera zile zinakuwa kama cassette hizi ndogo.
Ambazo unatia kwenye kamera.
Kwa hiyo zilikuwa zinatumika. Kwa hiyo tumeshoot mara ya kwanza, tumemaliza kushoot, tukawa tumetia kwenye kamera zikawa zimekopiwa kuangalia, na Juma anasema video nzima imeungua. Hatuwezi kuedit video iko hivi. Kwa hiyo ilibidi turudie pale pale, akaniambia, akatuambia tu bwana chap chap turudieni. Ndio tukashoot vile gari kaka barabarani, tukawa tunashoot, tunaenda hapa tunafanya hichi. Bahati nzuri tukafanikiwa kumaliza video. Kwa hiyo experience yake ilikuwa ni kwamba ni mtu ambaye hataki kitu kiharibike, anatamani pia tufanye kitu sharp sharp, mambo yaende sawa. Yes, ni hivyo.
Kidogo hapo experience. Adam Juma ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaonekana ni wakali. Dhai kama ukimtaja Adam Juma kwenye video ni sawa sana kuwa unamtaja P-Funk kipindi ambacho ana Bongo Records ni ya moto sana. Ukali wake ulikuwaje, na ni kweli uliwahi kutokea ukali kwenye kazi?
Yaani kugombeza tunasema. Of course Adam Juma hapendi Adam Juma ni mcheshi sana. Kufanya naye kazi anapenda wewe usinune. Unajua ile kwamba ufurahi na ile kazi uenjoy, kwamba uone da mimi ninachokifanya nafanya na mtu ambaye anakubali. Yaani ile happy zinakuwa nyingi kwenye video. Lakini ukifanya kitu ambacho hakijampendeza alafu unafanya kwa makusudi, lazima mzinguane. Na huenda hata asishoot kabisa hiyo video yako. Hata kama umemlipa kiasi gani, anaweza akakurudishia pesa asishoot akaenda zake. Na akakuongezea juu na nauli yako. Kwa hiyo ni mtu aina hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mtu yuko serious sana na kazi yake, na mpaka leo anaweza akakuambia kabisa mimi sitaki shilingi 10 yako, nataka nishoot hii video nikupe mwenyewe ukahangaika nayo.
Nini kilitokea tena baada ya mwisho, video ya mwisho ilikuwa ni sare kuacha kufanya naye kazi sasa hivi
Video mimi na Adam Juma tuna video 5 mzee, ziko ndani hazijatoka, na nakwambia na kesho kutwa tunakuja kushoot video nyingine za kwenye album nyimbo.
ambazo bado hazijatoka?
Yes, kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya naye kazi kila siku. Kila siku. Mimi album kabla haijatoka alikuwa anazisikiliza nyimbo zangu, akaniambia mimi nitashoot nyimbo hii, nitashoot nyimbo hii, nitashoot na nyimbo hii. Naambia nashoot kama video 5 kwenye nyimbo zangu. Kwa hiyo ina maana kesho kutwa anakuja tunashoot. Kwa hiyo ni mtu ambaye nipo naye kila siku. Kama Daddy G tu Jilava nilivyokuwa naye kila siku. Hata nyimbo zangu mimi nimepitiwa na Jilava. Jilava ndo mtu ambaye amekuja amepitia nyimbo, basi hizi nyimbo ziko perfect, production hii ufanye hichi hapa, unaonaje ukitia kitu fulani? Ndio maana album imetoka. Yes.
Kwenye uzinduzi wa hakuonekana.
Of course ni watu muhimu walikuwa wanatakiwa wawepo, na Jilava alikuwa amesafiri, lakini alirudi siku ile Jumamosi, Jumapili ndo tunafanya uzinduzi, lakini yeye alikuwa na kazi maalum ambayo tayari ilikuwa kashalipwa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu yeye kutokea, na mimi nikamwambia sawa. Lakini bahati nzuri yeye ndo ameplan baadhi ya vitu kwenye uzinduzi. Akaniambia muite mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani atakuja, basi atanipresent yeye. Na hata Adam Juma ilikuwa kidogo tu alikuwa atume clip ambayo alitakiwa kuituma, lakini bahati mbaya hatukuipata hiyo clip, lakini ni mtu ambaye alikuwa anataka kuhudhuria na bless sana.
Tumalize kwa digital marketing. Nimeona unafanya vizuri Audiomack. Mziki wako unatembea sana kule. Sasa hivi album nimeiona ipo kwenye Boomplay pekee. Ni Boomplay pekee kama ambavyo mimi nimeona, au labda sijaona sehemu nyingine?
Boomplay ni kibiashara, na wao Boomplay tulikuwa tuna mazungumzo, walitaka albamu yangu hiyo exclusive kwao, kwa hiyo tukaingia kibiashara kimikataba. Hii narudia tena, hii ni mara ya kwanza kwa msanii wa Zanzibar kufanya biashara ya muziki kwenye mtandao hakuna msanii ambaye aliwahi kufanya biashara hiyo kwa msanii wa Zanzibar ambaye yuko hapa Zanzibar. Kwa hiyo mimi kiupande wangu nikaitumia hiyo fursa, na alhamdulillah mambo yanaenda vizuri. Boomplay tumesaini mikataba vizuri, na ikimaliza exclusive tutapatikana kote, kwa mfano iTunes huko, Deezer na wapi wapi itapatikana, YouTube kote itapatikana, lakini sasa hivi tuko exclusive Boomplay na tutafanya nao biashara.
Safi sana. Mwisho kabisa tumalize na heshima. Moja kati ya wasanii ambao umekuwa ukitajwa kama ni msanii kwa hapa na watu ambao wanafanya kazi, umekuwa na heshima sana. Kupanda kwako labda kuwa na hivi na hivi, the still pia bado umekuwa heshima yako iko pale pale. Sijawahi kuona mtu kukuongelea vibaya. Unadhani hawa ambao labda huenda waliondoka kwa kipindi fulani, ni labda walikuja ku maintain kwamba heshima ni hii, kusimama kwenye heshima pamoja na ustaa, vyote vilichanganywa, that's why wakaondoka. Unadhani nini kilitokea kwa wao ambacho wewe umebarikiwa sana mpaka leo hii bado heshima unaendelea kuiweka pale pale kwenye nafasi yake?
Narudia tena, mimi nimehustle kwenye hii nafasi ni ndani ya miaka 10. Kuna watu walihustle kupata nafasi ambao waliwahi kuipata ndani ya mwaka mmoja, ndani ya siku 3, siku 4, wiki, mwezi, mtu akawa star. Lakini mimi mpaka nimekuja kuwa star ni miaka 10. Nimetumia miaka 10. Kwa hiyo nina heshimu, ninathamini kitu ambacho nimekifight ndani ya miaka mingi. Na ndio maana unakuta mpaka sasa hivi mimi kitu ambacho nakifanya ni kuishi na watu wangu, kutengeneza mazingira yangu, kuangalia career yangu inataka nini. Kama Zanzibar basi watu wanataka niwe ni mtu wa aina gani. Na naheshimu kila mtu. Na mimi kwanza situmiagi vilevi. Mimi ni msanii ambaye situmii kabisa kilevi. Ni hata nikitaka kupanda kwenye show ni maji mengi, nimeweka juice pembeni, nikitoka maji mengi. Yaani sina, sijui ninywe pombe, sijui nivute sigara, sijui nivute hichi.
Lakini upo ulevi automatic ambao upo unatumia,
Hapana, mimi automatic ulevi wangu ni burudani ya muziki. Mimi napenda, sina hiyo.
na sio ule ulevi mwingine.
Mimi napenda sana muziki. Of course, mimi napenda sana muziki. Mimi kila time unanikuta nasikiza muziki. Napenda sana muziki. Kwa hiyo ndio ulevi wangu, na nauheshimu ulevi wangu, na naupa heshima yake pia. Na ndio maana unakuta mimi na maintain hii nafasi ambayo nipo nayo. Mimi nina vitu vingi navifanya pembeni, lakini unisikii kuhadithia wakati mwingine. Hata kwangu mimi ukienda mtaani kwangu nakupa ruhusa, nenda mtaani kwangu Karakana, ulizia Smile kafanya nini na nini mtaani kwenu kama msanii mkubwa. Utaambiwa vitu vingi hapo mwenyewe utakuja utashangaa kwa nini amefanya hivi, hajawahi kufanya msanii mwingine kwao. Lakini tunatengeneza mazingira kwamba tuheshimike, hata familia zetu zikija, watoto wangu nani wajue kwamba baba yenu alikuwa msanii, lakini usanii wake aliupeleka kwenye heshima hii, na aliishi na watu vizuri, alifanya hivi kazi na watu vizuri. Aliheshimiwa na wazee, vijana, watoto, kila rika ilimheshimu kwa sababu ya kazi yake alivyokuwa akifanya, na alikuwa hatumii vilevi. Kwa fuateni njia za mzazi wenu, ndio kitu ambacho mimi nakifanya. Yes.
Bana Smile, asante kwa muda wako.
Mimi nashukuru sana jamani, na nawapenda sana. Labda niwakumbushe tu albamu yangu inapatikana Boomplay, katika hapo Boomplay exclusive, kule ndio nyimbo zangu 15 ambazo zinapatikana kwenye albamu ya Marashi ya Karafuu. Wakazisikilize nyimbo. Anataka mtu ata download, ataipata, atakuwa nayo kwenye simu yake. Lakini nawashukuru sana kwa support yao na sitowaangusha kusema kweli, na nashukuru media zote Tanzania nzima, Afrika kote, nawashukuru sana kwa sababu bila wao pia ni watu singenijua huko mitaani kunipa support na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini mimi napatikana Instagram kwa jina la Smile The Genius, YouTube Smile The Genius, Twitter Smile The Genius, Snapchat, sijui ukienda huko TikTok, mimi kote nipo Smile The Genius. Kwa hiyo naomba sana support zao, bado mimi kijana wao na fight na pambana ili kuinyanyua game ya Zanzibar kuwa game ya kibiashara na watu wanufaike wengi wengi. Kwa hiyo mimi nafikiri ukimsaidia Smile umesaidia familia ya watu, sio chini familia ya watu 1000 mpaka milioni 1 ya Zanzibar. Kwa hiyo naomba sana support zao, nawashukuru sana. Tutaendelea kuwa support, kuwawakilisha Wazanzibari kama wawakilishi kutokea Zanzibar kimataifa. Kwa hiyo mimi nawapenda sana, wani support tu hivyo.
Bana, shukran sana kwa wewe ambaye ni mwanafamilia wa SNS, na asante sana pia kwa kusikiliza mazungumzo haya muhimu kutoka hapa visiwani Zanzibar. Mimi ambaye nilikuwa nakupa up to date hii time yote ambayo umeichukua kunisikiliza ama kutusikiliza pamoja na Smile The Genius. Naitwa Dullah, you can call me Dj Dullah TZ kwenye Instagram, Twitter na Facebook nasomeka hivyo. Lakini wewe kama mwanafamilia wa SNS usiache kumwambia jirani yako asubscribe hapa kuendelea kupata up to date nyingi nyingine na zaidi na zaidi. Panapo haina majaliwa, insha Allah pia tukutane kwenye ripoti nyingine na maongezi mengine, simulizi nyingine kutoka hapa visiwani Zanzibar. Bye.